Hizo ndizo zile wanaita nini, ishara za udikteta. Hizo ndio ishara za udikteta. Kama unataka kujua kama nchi inaishi chini ya mfumo wa kidemokrasia ama udikteta, unaangalia mambo kama haya, kwa sababu kama yale madai ambayo yamewekwa ama mashtaka yamewekwa dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni maswala ya kweli, basi unafaa uwaruhusu kwanza kama Kenya tunasema open court, mahakama ni wazi ya kwamba si siri. Unanielewa? Kama una mashtaka dhidi ya Sifuna yasiwe ni siri, yawekwe paruanja, kila mtu ajue kwamba Sifuna anashtakiwa na kosa la uhaini na ushahidi ndio huu, mashahidi ndio hawa. Unaona? Kwa hivyo ukiona kwamba serikali inachukua hatua kama hizo, ujue kwamba hizo ndio ishara za mfumo wa kidikteta kuwajaribu kukandamiza ile space ya demokrasia ili kuwaingiza watu baridi. Na mimi nawaomba wanachadema wakae ngumu, kwa sababu haya nayo yatapita. Haya nayo yatapita, manake tuliona wakati wa Magufuli kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale, watu wengi walikuwa wamepoteza hata imani kwamba kwa mustakabala wa nchi, lakini yale yalipita. Hata haya ya Mama Suluhu nayo yatapita tu.